Chini.
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2024 idadi ya wanawake na wasichana waliopata changamoto ya kuharibikiwa na mimba na kupata huduma katika vituo vya huduma za afya ni kama ifuatavyo. Moja, wanawake na wasichana 181,071 ambao walipatiwa huduma na kuruhusiwa kama wagonjwa wa nje, yani outpatient. Pili, wanawake na wasichana 32,512 ni ambao walipatiwa huduma wakiwa wamelazwa, yani inpatient. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2024 wanawake 92 walipoteza maisha kutokana na changamoto mbalimbali zinazosababishwa na kuharibika kwa mimba. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, nini mkakati wa serikali wa kutoa elimu ili kupunguza vifo vya wanawake wanaotoa mimba au mimba zinazoharibika? Swali langu la pili, baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakibakwa wamekuwa wakipata mimba ambazo hawakuzitarajia. Nini kauli ya serikali kutokana na kadhia hii? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwa kweli hata akiwa anatusimamia kwenye eneo za kamati za afya amekuwa akilisimamia eneo hili na swala zima la afya ya mwanamke. Mheshimiwa Spika, niseme tu mkakati wa serikali ni endelevu. Tumekuwa tukitoa elimu kwa kutumia vyanzo mbalimbali, lakini mkakati mwingine ni kupeleka vituo karibu zaidi na wananchi, na kama ambavyo mnajua kwa mwaka huu tu serikali yetu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo zaidi ya 480 na ili kukueleka huduma hizi karibu na wananchi na wananchi waweze kupata huduma. Mimi nimuombe Mheshimiwa mbunge na niombe bunge hili na Watanzania waendelee kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yametolewa, lakini tushirikiane pamoja kutoa elimu, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutajipanga Wizara ya Afya kutoa elimu zaidi kwenye eneo hili. Lakini swala lake la pili, swala la kina mama kubakwa na kupata mimba, mimi nafikiri hilo linahitaji elimu zaidi ya kisaikolojia baada ya hilo jambo kutokea, lakini pia linahitaji sisi kulinda hayo maovu yasiendelee kutokea, na sisi tuwe mabalozi kwenye jamii kuhakikisha kwa kweli eneo hili la wanawake kunyanyaswa, eneo hili la wanawake kubakwa, tunahakikisha kwamba kwenye jamii yetu haya mambo hayawezi kutokea.